Ni barabara ambayo iko bize sana, hasa katika usafirishaji wa daladala. Kwa hiyo ni barabara ambayo pia tumeifanyia kazi mara kwa mara, na ndio maana mnaona kwamba kuna kiwango tayari cha lami kimetengenezwa. Kwa hiyo wasio na mashaka, bado kazi inaendelea.
Umesema kwamba bado kazi inaendelea.
Yes.
Sasa labda kwa hicho kipande ambacho kimebaki na kimeonekana kuwa na ubovu na changamoto, hasa kwa watu ambao wanasafiri ama wanafanya shughuli zao za usafiri, labda itakamilika lini?
Muda sio mrefu serikali iko kazini kuhakikisha basi eneo lile ambalo limeonekana kuwa korofi kidogo linafanyiwa kazi. Kwa hiyo muda sio mrefu mtaona kuna mabadiliko, lakini pia sio kwamba barabara ni korofi sana kiasi hivyo, kwa sababu barabara pia haisi zinapita na pale palipoishia lami, kwamba serikali kwenye mpango mkakati kuendeleza kiwango cha changarawe angalau kwenye yale maeneo ambayo ni korofi, ili basi huduma za kijamii ziendelee. Lakini mpango wa serikali yetu ni kuhakikisha kwamba barabara ile inawekwa kiwango cha lami, na ndio maana tumeanza kipande kidogo cha lami kimepanda mpaka juu, imebakia sehemu kidogo nayo itamaliziwa lami ili wananchi waendelee kupita kama ilivyo ada na wasipate usumbufu wote wa swala la kimiundombinu ya barabara hiyo.
Lakini pia mwenyekiti, kuna swala nimelishuhudia kwamba kumekuwa na maji, sijajua maji yanatoka wapi. Muona maji yamejaa katika barabara na kutengeneza mashimo makubwa, kwa maana kwamba maji yametuama. Pengine chanzo cha yale maji ni wapi?
Kuna changamoto ambayo inajitokeza, kwa mfano miundombinu ya maji safi unakuta aidha imetoboka, yale maji yanavuja, lakini tumeshawasiliana na mamlaka ya USA kwa ajili ya kuweza kudhibiti huo uvujaji wa maji, wa upotevu wa maji, na wamelifanyia kazi. Yale maji uliyokuta ni baadhi tu ya maji madogo madogo ambayo tayari yaishazibwa, yamebakia yale, lakini sasa tunaamini kwamba jua likiwa kidogo utakuta maji hamna, na yale maeneo pia tutatafuta namna ya kuweza kuweka kifusi kwenye ile eneo ili endelee kupitika kama ilivyokuwa kawaida.
Okay. Licha ya kuongelea suala zima la barabara, lakini pia pembezoni mwa barabara nimeona kumekuwa na vifusi vya takataka. Sijajua sasa tatizo liko wapi, kwa nini kumekuwa na takataka nyingi pembezoni mwa barabara, zingine zimetupwa ovyo ovyo.
Mkandarasi wetu wa uzoaji wa taka anatakiwa anapopita basi anapiga filimbi, wala watu wale wananchi wanatoa taka nje, na baada ya hapo yeye anapita kwa ajili ya kuchukua. Sasa leo ni siku ya kuchukua taka, na kama umepita kule maanake ile gari imechelewa kidogo. Ukija baadaye kidogo utakuta takataka tayari ameshakuchukua. Kwa hiyo hizi ni changamoto za uzoaji wa takataka. Wameanzia sehemu nyingine, kwa hiyo wamepeleka takataka dampo, atakaporejea basi wanakuja kuchukua hizo takataka nyingine. Na tuweze kutoa elimu kwa wananchi kwamba wasitoe takataka hadi pale watakaposikia filimbi. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ambayo ya uzoaji wa taka ndani ya mtaa wetu wa Mlimani. Kwa hiyo wanatoa zile takataka na ziweka zile sehemu zilizozikuta, alafu then gari ya taka inakuja kusomba, lakini kwa kutoa taarifa na mwenye kuzoa taka.
Lakini mpaka sasa hivi tumeona ni majira ya jioni, hiyo gari inapita muda gani?
Kuanzia asubuhi nilikuwa nafanya kazi hiyo, tunategemea mpaka baadaye kidogo watakuwa sababu takataka zinazozalishwa takataka ni nyingi. Kwa hiyo ile gari inakuwa anazoa takataka, gari inaja anapeleka dampo, anarudia hivyo hivyo. Kwa hiyo kabisa kwamba mpaka ifikapo kwenye majira muda si mrefu, basi takataka hizo zitakuwa zimeshasombwa zote.
BT Busy Traffic.